Asante. Kwa jina naitwa Joyce Maketa. Kama ilivyokuwa kwamba tulikuwa tumeanza zoezi letu la kuondoa ombaomba, tumeweza kufanikiwa kwa jana, tumeendelea kufanya uchambuzi, lakini pia tumeweza kuwatoa wale watoto ambao walikuwa katika mazingira hatarishi zaidi ya watoto 35, lakini kati ya hao watoto 19 tumeweza kuwapeleka kwenye makao yetu ya taifa Kurasini kwa ajili ya kupata hifadhi, na wengine ni wale ambao wameambatana na mama zao ambao bado tunaendelea kuongea na mama zao, lakini pia kuweza kufahamu, kuwafanyia mahojiano na kujua changamoto wanazozipitia. Wako baadhi ya wazazi wameonekana kwamba wanatoka kwenye mazingira magumu, wengine wametoka mikoani, hawana ndugu, kwa hiyo kwa hiari yao wamekuwa tayari, kwa sababu tumekuta watoto wengine wagonjwa, wengine watoto wameharibika, wengine ngozi, wengine wanaumwa kabisa, tumewapeleka hospitali, Mnazi Mmoja wamewapa huduma jana. Lakini wako wengine ambao walikuwa kutokana na hiyo hali hawako na afya njema. Kwa hiyo wako wamama ambao wamekubali watoto zao waweze kusaidiwa. Mfano, kuna mama ambaye alikuwa na watoto wawili mapacha, walikuwa mmoja amezidiwa jana, lakini kinachoonyesha kwamba ni kwamba walikuwa hawapati huduma. Kwa hiyo wana hali mbaya na watoto ni ambao tayari wameshafikia umri wa kuweza kuishi nje na mama, kwamba wameshaacha kunyonya, wana zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo mama amekubali kusaidiwa, anasema hana ndugu, ametoka huko Singida kwa muda mrefu analala barabarani kwa ajili ya kutafuta mtu wa kuweza kumsaidia kumpa chakula cha kila siku. Kwa hiyo pia tumeweza kufanya majadiliano naye na yeye amekubali kwamba watoto zake waweze kulelewa kwenye makao kwa ajili ya yeye aweze kujitafutia nafasi ya kuweza kutafuta kipato. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi wa aina hiyo, wako ambao ni wagonjwa tumeweka katika yale makundi kulingana na changamoto walizonazo, tumewashauri na wengine kuwaunganisha na sehemu ambazo wanaweza kuendelea kupata huduma, na wako wengine wako kwenye mifumo ya huduma. Kuna watu tumewakuta wana matatizo, wengine wana matatizo ya kiafya, magonjwa ambayo wako kwenye kliniki zao. Kwa hiyo pia tumewasaidia namna ya kuwa cancel waendelee kufuata taratibu ili kusudi wasiweze kuendelea kuishi tena huko mtaani kwa mtindo wanaoishi, kwa sababu pia umekuwa ukihatarisha maisha yao. Na kwa namna hiyo basi tumeona kabisa kwamba zoezi hili litaendelea kutusaidia katika kuweza kusaidia wenye changamoto. Wengine wako huko mtaani wanaomba, lakini kumbe wanajua kumbe wangeweza kusaidiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa ni endelevu kama ambavyo tumekuwa tukizoea kufanya mazoezi haya katika halmashauri yetu, na tunaomba sana tuendelee kujua kwamba tunavyokuja huku mtaani tunakutana nao, wako wengine ambao hawana matatizo. Kwa hiyo na ndio maana tulivyowakamata tumeweza kuchambua. Kwa hiyo tunapata wachache labda wana matatizo, lakini wengi wao wanafanya kazi kwa ajili ya mazoea ama kujipatia kipato. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tumeweza kufikia, lakini wako wengine ambao tumewafanyia uchambuzi tumeona wana sababu kwamba hawana namna yoyote ya kujitetea. Hao sasa ndo ambao wameweza kwenda kufika mahakamani na zaidi ya 19 wameweza kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeendelea kusimamia hili zoezi, na zoezi hili litaendelea kwa kila mara ili kusudi watu waweze kuhakikisha kwamba mji unakaa sawa sawa. Na wale ambao wanahitaji kutoa misaada tunaendelea kusisitiza, unahitaji kutoa msaada kwa watu wenye mazingira hatarishi, kwenye watoto ambao wana uhitaji, basi twende kwenye vituo vyetu vya watoto ambavyo tuna kituo cha Msimbazi kwenye watoto ambao chini ya miaka 2 wako pale, wachanga, wamekosa, wamefiwa na mama zao labda wakati wa kujifungua au wametupwa, wana changamoto. Nenda pale kapeleke hiyo huduma ambayo unataka kuitoa. Lakini tuna makao zingine kama makao ya taifa Kurasini, ndio makao ya taifa ambayo inahudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, wana uhitaji pia, pamoja na kwamba wana huduma za kila siku wanazopata, lakini wewe ukiguswa kwamba nataka kuwapa watoto, nenda pale kaongezee kile ambacho watoto wanakipata kupitia huduma ya wanaoipata kupitia makao. Kwa hiyo unavyojisikia unahitaji kutoa huduma, usitumie njia ambayo sio sahihi. Tumia njia sahihi, nenda kwenye vituo vya watoto, peleka hiyo misaada, nenda ofisi za ustawi wa jamii kwenye halmashauri zetu zote tano. Ukienda kuonana na afisa ustawi kiongozi, atapokea hicho ambacho umekipeleka kwa ajili ya msaada wa watoto. Lakini tusiwape barabarani kwa sababu inawafanya na kuwavutia waendelee kuwepo wale ambao sasa wana nia mbaya, sio wenye shida bali wana nia mbaya ya kuwatumia watoto vibaya. Hivyo ndo ambavyo tumeweza kufikia mpaka huu muda wa sasa.